Vijana, media fraternity na wasalimu. Hamjambo. I know naweza kuwa mgeni kwa nyinyi, lakini most of you know me. First of all, I would like to appreciate the steering committee yenye imekuwa ikaandaa huu mkutano ukafanyika leo. Kwa kweli haikuwa rahisi. Mimi naitwa Augustine Tahataha. Najua kama umeisikia jina Tahataha. Esomulonja na Mesiombe Kimaiti Ward. I think balonja bali ano bakali. Efwanga vijana enyekhana khwichala. Nokhwichala seri nobona owasio khakhaka khwinukha newe omwisiasi tawe. Khulenyanga khuchenje Bumula sub county fwesi at least nokhucheyo khuba nende bargaining power. Khulenyanga wesi nokenda aundu nibabola bali omundu yuno kama Bumula. Nabone babasyange ba viongozi balume babenya bu MCA, babandi balumile bari, lakini sendoma nandi sendenya bu MP. Sendosya
Kamili.
Khuba MP it doesn't mean bali lazima ube nende chisilingi tawe. It means I think in politics what matters is numbers. If at all you are going to support me and you are going to stand up with me, I'm sure I'm going to manage. Na mtu asije akakwambia hata huwezi, unaweza. Na usije ukaogopa kitu. Uoga ni ujinga. Esembara na amile Kimaiti sengene. Ni aliko wana we Kimaiti. Kama unajua unatoka Kimaiti, tafadhali nyosha mkono wako. Kumaanisha nimekuja peke yangu. Ndio ujue hii group tuko pamoja. Mi walinitoa Kimaiti. Kuna mwingine anatoka Siboti, kuna mwingine anatoka Kabula, kuna wengine South Bukusu, West Bukusu, kuna mwingine anatoka Khasoko na Bumula. Kumaanisha tumeangalia all wards across Bumula sub-county. I'm happy today. Let me acknowledge my former chairperson. Anaitwa Nelson Mutai. Actually, this guy ako na good leadership. Ukiwa kiongozi ukianguka ama utolewe, sio kuenda kusema ati mimi sitakuwa nao. Leo hii venye amefanya kitu kizuri, kuja nasi kukubali na kusema tutafanyia kazi pamoja. Tunataka viongozi tukue hivyo. Sio ati kama umekosa wakikwambia unasema hao watu hawanitaki, hao watu hawanipendi. Hapana. Mtu mwenye anataka kukunyosha ni ule mtu mwenye anakupenda. Nono viongozi mulalola khohelelecha yosi mumukhalile khokho. Ali kaba kiongozi wefu omulayi mala ali nende maono kamalayi. Lukendo luno khwaluchaka nenaye niyo kabanga chairperson kakenda nenaye sindu syakila khwamurusya yabembo niyo kecha katiba khu media kabisa khu group. So khwamanya sindu syakila ta, lakini shida yabange simu. Khwaloma khunono group haiwezi endelea kama hatuna chairperson. So tukaamua tukapiga kura, but alikuja saizi, amekuja ameconfess, amekubali, so we have to move on. Si ndivyo? So mi nataka kuambia mi mwenyewe nilisomea medical courses. Mi nakaa Nairobi. If at all kuna mtu yeyote amesomea medical course? Yes, ona. Yeah. Oe, kuja, kuja, kuja mbele. Unajua ni vizuri kwa ukiona mtu mwenye mnafanana ni vizuri kumacknowledge, si ndivyo? Acha akuja tuambie anasomea nini na ako wapi. Sawa, karibu.
Habari zenu, naitwa Moses, nafanya nursing Homa Bay campus.
Yes. Asante sana. Let us appreciate him better than that. Tuko na daktari miongoni mwetu, tuko na watu tajika sana. Tuko na madaktari, tuko na walimu, tuko na mainjinia. Venye mmekaa hivi, mimi naona tukiwa hapa na viongozi wenye wanaenda kuongoza huu hii Kenya yetu. Tafadhali tusiogope, tuendelee mbele. Kitu ya mwisho ningeweza kuwaomba tafadhali, unajua watu wengi walikuwa wanakuja wanadhani kutakuwa ni MP, kutakuwa ni MCA, kutakuwa na governor, lakini wamefika wameona they are no more. Sisi tulipanga, sio lazima hao watu wakuwe ndo tufanye vitu zetu. Si tulionelea kama vijana tunaweza anza polepole. Hao watu wakikuja wakuone yenyewe tunaendelea vizuri. Sisi tulisema hatuwezi support mtu. Saizi sisi tunataka empowerment of youth. Tunataka vijana wetu pia wakitembea mahali wakuwe na usemi. Tunataka vijana wetu watambulike kwa hii constituency. Hii constituency yetu imeacha vijana wanahangaika. Kuna watu wengi wamesoma, kuna watu wengi hawana kazi. Mimi ningependa kuambia vijana, tafadhali wacha tupendane. Hata Biblia inasema yule mwenye ako na upendo ataishi. Acha tutembee pamoja, acha tufanye kazi pamoja. Hii group venye saizi tunatoka hapa, hatuna ward representative. Kama unatoka mahali fulani utakuja. Tunataka at least we link our group to the grassroots. Yaani mtu akiwa huko nyumbani anajua mtu fulani ako kwa group fulani. Na tukianza hivi hawa viongozi hatutawatafuta, watatutafuta wenyewe. Watakuwa wanatuambia tutapatikana wapi. Mimi kitu yenye nataka nipe advice kwa our able chairperson. Chairman hailende bweni tawe. Nabahupile simu, try to engage members. Ba members bano banya bahaya na bahurusia. Anything that will come along your way, make sure you involve each and every member. Na kila kitu yenye tunafanya lazima tumwambie. Yenyewe imekuwa ngumu sana. Kushika pesa sio kitu rahisi. Mimi ningekuwa mtu mbaya, hata hizi tent hatungekuwa hapa mahali. Walikuwa wananitumia pesa na zinakuja kwa pesa yangu. Wewe unaweza fanyia kitu chochote. Pesa zika hapo, unaweza lala njaa. Lakini nikasema kwa sababu ile utu yenye niko nayo na maono yenye niko nayo, nikaangalia nikasema hapana, hawa vijana wetu, mtu amejinyima akasema lazima nisimame na hii group yetu, nao kule hizo pesa. Mbele ya Mungu hautaenda mbele. Tumejaribu 1 2, lakini saizi tunataka twende tufungue account ya group. Mimi nafurahi siku ya leo tuko na certificate. So saizi ni kufungua account alafu tuanze kuona kuna project zenye project manager amekuwa hapa ametuongelea. Hizo vitu tukiziweka pamoja, pesa zianze kukuja, zitakuwa zinaenda kwa account na tujue tutafanya nini na hizi pesa. So khwenya omundu khoicha khukhulya tawe, so khwenya omundu khoicha khurera lumuna mu group yefwe tawe. Babandu lelo beche ba scammers. Mtu anakwambia niko na shida. Hata group mingi si tuliweka rules kwa hiyo group yetu. Mtu tukimwona anakuja kwa group yako ama kwa inbox yako anakwambia mundu nyakema kusina khubolali omwami, wakana kakhubonakho nende ripoti ali aba omundu nali muchisende namali omwami esese khenje khola likila mana akhililwe mala I'm less with 5000 ata nawakhaba nende silingi 500 mumbe onyala wamwimana kakhulila mpaka ata kakhubola ali 50 nomubola olia mundu naba mundu sina niye. Nono balimo babandu sayi babefwi bechi omundu akecha mu group yo ata ngotilakho sori aba warumire silingi warumira abandu oli mayi wasakhane kafwile ali waina namwe kafunikhe sikele nono chilio chilingi fulani sendi bali balabaruma mu group wesi utilakho tawe. Onyala warumira ata abandu ise necha nanyola narumire MCA wase kakhupila esimu ali ewe oli musitani ngendola esimu hane ndile khulingimbi naloma nandi tawe nachaka khupila abandu isimu nandi kharuma khunamba khukho tawe. Nono Sometime tunapata hiyo shida. Unapata mtu anakuambia tuma kwa hii namba, hii namba iko na shida fulani, mimi ni treasurer. Tafadhali, mimi huwa napenda uongozi wenye tumekuwa nao. Before mtu atume pesa lazima akupigie simu, ni hii namba. Hivyo ndo tulikuwa tunafanya. Tafadhali tuendelee pamoja. Najua leo ni siku yetu. Sioni mtu akisema ati anaenda kufanya nini. Tulitenga hii muda, tulitenga hii siku ikuwe siku ya vijana wa Bumula. Ese wakana nokenda hekima itiyo noreba hoho balakhubola bali omusoleli we kamani nese ese mbolanga bungali senenya khukisa tawe. Ndabona nandi khocha bubi nekhubola ndi abona kiongozi wachile bubi. Hata chairman ali anano kamanyile sakenyanga tawe. Sayi chairman katosi khuba bwe MCA. Ne egroup yefwe ino venye tuko hivi, mi sioni kitu yenye naweza tuzuia sisi pia tukatae kutoa kiongozi hapa. Wewe utajisikia aje usikie leo Augustine labda ni kiongozi ama ni MC ama ni MP, wewe utaingia kwa ofisi yangu ukiwa na nguvu sana, unajua huyu jamaa tunajuana na yeye, acha nienda hapo. Do you think mimi nikiwa MP ama nikiwa MCA mahali nitakuacha wewe kama umekuja? So vijana tunafanya hivyo, tunakuzana hivyo, tunaendelea, tunasimama. Na uongozi ni hapa. Wewe usingojee ati wewe umekaa nyumbani utapewa uongozi. Nani anakujua? Uongozi ni kujiongelea, uongozi ni kuomba. Kama wewe huwezi simama mbele ya watu ukaongea na unasema mimi nataka kuwa MCA. Maposta zako tunaziona tu kwa group, lakini wewe mwenyewe hauongei. So tafadhali vijana, I can urge you, acha tuendelee kuwa na ile tukue wajasiri, tusikuwe na uoga. Kama unataka kitu, watu wako hapa wako na pesa, wanaweza kusupport. Ndugu yangu Hosea alisema anaweza kupea pikipiki, mimi niseme nikupee mafuta. Mwingine akuja asema nitakupea gari, mwingine aseme mimi ile campaign team yote mimi nita facilitate. Na tutafanya hivyo kwa si tutakufanyia hivyo kwa sababu unataka kukua MCA, hapana. Lazima pia sisi tukuje tukae chini tukuangalie uko na influence gani kwa jamii. Sasa nyawe nende chinge okhoma abandu oli wenya khuba bwe MCA tawe. Bubwami sebakhomanga tawe. Ne bubwami akhaba khwibale bulanda bwa nyina. Nono omwami babami se nabonana nenyu muli babami befwe, lekha khuendelee khukendela alala, lekha khuendelee khukholela ekasi alala. Nokharegister group tawe, onyala waregister khola khuli khwanyolakho khaundi support nga khureba khuli we soli member tawe. Nono tafadhali buli bulayi at least secretary wefwe kaba nende record, sesi naba nende record yase iye kesi yembo omundu fulani ali nenafu. Saizi vijana tuko watu wengi, wengine wamesema hawatafika kwa sababu ya unajua kazi, wengine wanafanya kazi Nairobi, unajua hawezi acha kazi ya mtu na ile ndio inakulisha na nini nini. So waliomba apology, wakasema next time tutakuwa pamoja. So kitu yenye nawaomba, kama hujaregister, unaweza niona mimi na secretary alafu tukuregister. Wote tuna register na 100. Na saizi group yetu ikisonga mbele itabidi pia sisi tutapandisha. So leo naweza ignore, kesho uone tuko mahali. Ukisema nataka nikuje nikwambie ni 5,000 kwa registration, yani kumaanisha hatutaki watu wengine wenye walikataa wakuja watusumbue. Unajua nikikwambia 5,000 hautaingia. Juu watu wengine wanakuja kuleta, kuchukua maneno hapa kupeleka mahali kwingine, kuchukua vitu, kuleta vitina, vitu kama hizo ndo sisi hatutaki. Sisi tunataka tutembelee pamoja, sisi tunataka tufanye kazi pamoja, sisi tunataka mimi ukiwa na shida nipigie. Wewe ndugu yangu umesema uko Murang'a. Aston, mimi niko Ruiru. Sometimes unanipigia simu, niambie yenyewe, najua shida ya comrades venye wanapitia. Comrades sometime unaweza kunywa maji na ulale. So unaweza nipigia simu nasema yenyewe ilifaa nipige photocopy vitu zingine lakini nimelemewa. Hapo sasa ndo tunataka. Mimi nitakusaidia kenye nitakuwa naye. Nakwambia la yenyewe kiongozi niko mbali lakini usilale njaa. Wewe pia ukiwa mahali kwingine mnaona mtu ako na shida. Na hii group I think former chairperson amekuja ka state hatukuform kwa manufaa ya mtu mmoja. Tuliform hii group Ikuwe ya social, at least we can interact ourselves. Hata abantu bakali banya banyola muno bakhaye namwanyola muno omusecha. Seliba lazima nokhwafuma egroup iriri ta. Swabona omwami wa Jumbe kanyole mohali nenywe niwo mulimbi. Nono ebindu biri bireranga abandu alala bamanyane, interaction. Sasa social, at least tujuane na watu. Economical inahusu kwa at least pia sisi tujue tunaenda aje. Eh? Kama kupanda tunaweza panda, kama kufanya nini, hizo activities zenye tunafanya ziko under economic. Politically tulikuwa tunasema at least tunaweza inua mtu mmoja kutoka hapa, at least tumguze kama sisi vijana tuendelee. Education wise tukasema at least kuna mtu anaweza kuwa hapa na tukiangalia ako capable ya kusoma na ana school fees. Tukasema there is a way that we can plan, then we chip in with something. So tukasema at least tunaweza kusupport as long as you are fully registered as a member na unakuwa active. Sio mtu, unajua sometimes mtu anaweza kuambia but the last time we had a scenario, mtu anaamka anasema mamangu amekufa, anaanza kulia, hey, mbona mama mapema hii? Lakini ukiangalia tukaanza kuangalia kumbe hakuwa mamake, na tukamchangia pesa. Unajua kitu kama hiyo unataka laana. So hii tulisema kwa shida, kwa raha tunasimama nawe. Inaweza kuwa hapo mtu anataka kuoa. Ha? Umefika mahali umeshindwa kabisa, lakini unamwambia acha nipigie ndugu yangu fulani, anaweza nisaidia. Unamuinvite, unaona anakusaidia. So si ati hii group tumeform ya political ama tunataka tukule, hapana. Si tumeform kwa sababu tujengane kama vijana. Tumeform hii group at least tuinuane, tutoe hiyo umaskini katikati mwetu. Umejua saizi wewe ukikaa huko nyumbani hautembei, hata kama umesoma hauwezi enda, utapata kazi kweli? So lazima ujuane. Nowadays Kenya wanasema hata kama hauna link hautaoa. So lazima ukuwe na link fulani. Mimi nikijua Ashton nakujua wewe, mimi nipigie Ashton simu nimwambie ndugu, nimeona hapa wameadvertise kazi fulani. Labda mimi sikuwa sifanyi hiyo course ama si kufanya hiyo. Na wewe ananiambia niko na ndugu yangu ako mahali fulani alifanya. Hapo ndo tunasema tunajengana. Sio ati lazima mtu atakusaidia atakupea pesa, hapana. Na sisi vijana, ndugu yangu Hosea alisema tutoe akili ya pesa. Tutoe akili ya pesa, wacha tupanue mawazo kidogo. Tukitoa hii akili ya pesa, natumai tutaenda mbali. Sio kila mahali mtu akija unasema huyu mtu leo atatupea pesa. Unajua watu wengi walikuja wakijua labda tutakuwa na MP, tutakuwa na nani. Hapana. Sometimes tunaweza fanya hivyo ndo tuambie watu wakuje, tuambie ukweli. So tukitoa pesa kwa mawazo yetu, kwa hakika tutaenda mbali. Tu focus na kitu yenye inaweza tuletea pesa. Sio kitu, unajua ukipewa leo kesho utakosa. Na pesa za hao watu za kupewa haziwezi dumu. Leo utakula, kesho ushindwe. That's why ndo unaona mtu mwenye anaitwa broker anakuja anakuambia hii kiti ni 500, mwenye anauza na yeye anakuambia 800. Akipata hizo pesa anaenda kukunywa, anaenda kufanyia nini? Kesho hana pesa tena, amerudi hapo. So tusikue kama broker, tusikue kama sometimes anasema brokers they are con man. So tuachane na hizo vitu, tusiweke pesa mbele, waja tuweke plans, projects and what have you mbele. Tukifanya hivyo natumai tutaenda mbele kama vijana. Leo hii MP, governor ama watu wengine, kuna watu wengi they are aspiring to be governor, to be MCAs. They are there. Ha? Sasa hawezi enda wewe peke yako uende pale wakupee kazi. Hawezi enda wewe ukiwa hivyo uende upate labda kitu kutoka kwa ule mheshimiwa. Tunaenda kama group. Akiona group tunasema tuko watu 500, nasema hawa watu they have powers. Wanaweza nipeleka mahali. Lakini wewe ukijipeleka peke yako, that's why hata ukiwa mahali ukipiga simu ukiwa peke yako, mtu kama MCA, MP atashika simu yako. Lakini akisikia wewe ni unatoka kwa kikundi fulani, atashika simu aseme hey, umepanga aje? So hizo vitu ndo tuliangalia tukasema I want to, for actually, lastly, I want to advise my fellow youths wenye wana aspire to be MCAs and what have you. Saizi wewe unataka kuwa MCA na hujaisaidia mtoto wa jirani, hujaisaidia hata kwenu, unataka kuwa MCA. Unajua vitu mingi hizo ndo zinafanya sisi vijana tunakimbilia kitu alafu unapata hata umepata shida. Before ukue unataka kama unataka kuingilia political, make sure umebalance area yenu uko sawa. Make sure financial pia hauko mbaya. Make sure nani wenye wako around, wewe unakaa na nani, huyu mtu anakuambia nini. Wewe mwenyewe chukua siku moja utembee kwa area uone yenyewe. Ukiona watu wanasema ah, kiongozi kiongozi, jua sasa umefika. Lakini wewe bila usaba lile busa bali hata mwana ino lelo heringa na akili Nairobi hakule holiko tilala. No, those are things zenye zinafanya sisi vijana tukipotea.
Sesi balambolangeko.
Wewe unaona mtu mwenye amesema, ameposti, amesema mimi nataka kuwa MCA, pia wewe kesho unaenda cyber unalipa 500 wanakutengeneza zile post, unajaza mtandao, pia mimi nataka nikuwe MCA.
Lano babonakho nenifwanile endie.
So sio hivyo. Kama unataka uongozi, anza ukiwa nyumbani kwenu, anza kwenu kwenyewe, tengeneza nyumbani, tengeneza area yenu, alafu anza kuingia kwa area zingine.
Kenya manyilekho bali balapanga khubola kalinga sayi
Kama hujasifiwa kwenu, hawezi sifiwa nje.
tilakho
Mayo na mtu anaamka anaenda huko mbele kwao hawamtaki.
nenya khubasiakho nende boma yino.
Wewe are you sure mtu atakutaka kweli? Hapana. Sasa mimi nataka niwaambie, tafadhali tengeneza maneno ya kwenu, tengeneza maneno ya kwako kwanza, ndo uende uambie mtu mwingine. Mi siwezi kuwa mlevi na kuja naambia bana, wewe ukikunywa pombe unakunywa vibaya. Hiyo ni uongo. Acha mimi nisaidie nyumbani kwetu, nitoke nianze kusaidia jirani, nitoke hapo nisaidie labda wa kutoka area fulani, hivyo hivyo. Ukisaidia hata ndugu yako kila kitu unamsaidia hivyo, yeye atasema ndugu yangu ni mzuri. Akifika mahali ule marafiki yako anakuja unawasaidia, unasema huyu jamaa ni mzuri. Hapo sasa ndo unatengeneza jina. Ukikuja kwa area umefika, umepata vijana wamesimama pale wanauza uji, waseme mwagia huyu, hivyo hivyo, unaenda. Kesho ukipata wamama, chukua sukari kilo ngapi, moja moja. Hiyo sasa ndo unatengeneza jina. Sio kuamka kutuambia sisi unataka MCA. Sio kuamka unatuambia sisi mimi nataka kuwa nani. Hapana. Hata mimi ukiniambia hivyo nitakuulizia maswali mingi before nikusupport. Kama vijana, acha tuangalie, wacha tutengeneze saizi njia zetu, wacha tutengeneze jina letu, alafu kule mbele vitu zikiwa sawa, natumai kila kitu itakuwa sawa. So wacha tutembelee pamoja, na najua mtu yeyote mwenye amekuja hapa ako na ile kitu yenye inaitwa uongozi ndani mwake. Unajua kiongozi ndo mtu mwenye anataka ajue kitu yenye ajui, anaenda mahali anasikiza. Ukinisikiza mimi yale yenye naongea, kesho utanikopi. Speech wao wanakopiana tu. Kesho utakopi, uende uombee kwa watu wengine mahali kwingine. Na mtu hivyo anasema huyu kijana anaongea vizuri, ni kijana wa nani? Huyu kijana ametosha kuwa kitu fulani. Lakini kama wewe umekaa nyumbani hautaki kushirikiana na watu, utajua kuongea kweli? So vijana, acha tuongee pamoja, acha tutembelee pamoja. Nikimalizia, mimi naweza ongea hadi kesho kwa sababu nakuwa na vitu mingi kwa akili. Nikimalizia, nataka kuwakumbusha tena, kama hujaregister na sisi, tafadhali fanya hivyo. Hii group yetu sisi tuko na certificate, tuko na kila kitu. Hakuna sio mtu akuja kuambia hawa wanataka kuibia sisi. Sio kwa kuibia watu. Tungekuwa wa kuibia watu hatungeweka kitu kama hii hapa. Hatungeenda watuombe kibali watupe. So Mr. Chair, nataka kushukuru youths wote wenye wamekuja siku ya leo. Mungu aweze kuwabariki na tuendelee kufanyia kazi pamoja. Asante.
Mwami Takhatakha